Yanaendelea huko mjini.
Aha.
Bwana udugu,
Naam.
sisi inawezekana tukawa ni watu wa kwanza wa Fyetele ambao kabla alijawekwa hadharani tuliwaambia kwamba ile ndoa iliyokuwa inasemekana kama imevunjika sasa imerejea. Lakini kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Tashtiti, tumewahi hapa kupiga stori na mwanasheria ambaye tulimuuliza kwamba mkiwa kwenye ndoa alafu mkashindwana na mambo yaliyokuwa yanaendelea kati ya Jacqueline WOLPER pamoja na Rich Mitindo, unao wajibu wa kusema mmeachana bila talaka?
Mm.
Akasema no, hiyo haipo.
Tena big no.
Big no. Kwa hiyo ni mtafaruku wa mambo hapa na pale.
Mm.
Sijajua wewe na mhalifu mwenzio na hiyo ndoa yako mkipitia changamoto huwa mnafanya nini? Mnatafuta suluhisho
Wanaalifiana hivyo hivyo.
au na sisi tunaposti kupitia status?
Mambo siku hizi ya mjini unaambiwa yako digitali.
Mambo kidigitali.
Kwa hiyo status pia imekuwa sehemu ambazo tunaweza tukatolea hisia zetu.
Ila kwa hiki kuna kitu cha kuchukua hapa, kwa sababu tuliletewa, nafikiri labda kwa sababu ilikuja mtandaoni kati ya Jacqueline WOLPER na mumewe na vitu kama hivyo, ikaleta ikaibua hisia za watu tofauti tofauti kusema mambo mengi ambayo yalikuwa inaendelea. Lakini mpaka jana udugu wangu kipita kwa Rich Mitindo, penzi shata shata, na anasema mwenyewe kwamba ameombwa uchumba kwa mara ya pili.
Ehe. Unaona penzi shata shata. Kukoseana kupo bwana, na kusemeana kupo.
Kupo
Unajua binadamu ili tukamilike lazima tukoseane.
lazima tukoseana, si hata vikombe vinananio vinagongana kabatini.
Hapo pia vinagongana kabatini.
Sasa ndo mtuliege, mkigombana kama kuna kukoseana mtuliege mpaka mambo yaishe.
Sasa watoto mambo ya kimjini mjini yanaenda kimjini mjini ndugu yangu.
Mjini mjini hiyo kuyo.
Yani mambo ya kimjini mjini alafu ukizingatia ni watu maarufu. Kwa hiyo lazima, ndio manake lazima watuletee vitu mjini mjini ili tuende navyo kimjini mjini.
Kila neno neno. Kwa hiyo nzuri, lakini hii ambayo wamekuja wameiweka kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii
Nzuri mpaka nzuri tena, na akimzingua tena kazi iendelee.
pale pale walipoishia.
Unavyotaka na sisi tunataka.
Sasa tumechakaa walai walai.
Ndio maana yake. Na ndio maana wanasema unavyokuja ndivyo ambavyo anakupokea.
Napokupokea.
Mwanzo Jackie alikuja mwenyewe kisukari kimempanda, lakini ndio binadamu. Akatoa hisia zake, umenielewa? Na alivyokuja wanazengo ndo tukampokea.
Na kuelewa vizuri.
Tukampokea vile vile alivyokuja. Kila mtu naye akasema akazitoa kasoro zake, lakini wale wanajuana wenyewe wana ndoa, na ndio maana alipoombwa msamaha licha ya kuivua pete kidoleni kwa mwaka mmoja na nusu, mtoto wa Kichaga akasema sio shida zangu.
Akaona isiwe tabu, sio shida zangu mimi.
Ukiomba msamaha bwana unasamehe. Samehe saba unaona maneno haya.
Unasamehe, samehe 7 7 mara 70.
Ai, lakini salama.
Hatari. Sasa sina haja sana kupita kwa Rich, lakini kwa hiki ambacho alikuwa amekiandika WOLPER, sasa anajua mambo mengi yametokea au hasa anajua mambo mengi yanatokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao.
Naam. Sasa je.
Maisha lazima yaendelee, mume wangu, nisamee. Nisamee pale ninapokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira. Hiki ndio nilichokuwa nakitafuta.
Ndio maana
Nisamehe pale ninapokosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira. Lakini pia nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua bondi yetu ni ya kipekee, jinsi tunavyoelewana, na ndio jambo la muhimu. Ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alilolipanga, hasa alilolipanga mimi na wewe tuwe mwili mmoja.
Sasa je.
Aseme wazi kabisa amemsamehe Baba P kwa yale yote iliyo
Ndio aliyomkosea naye pia ameomba msamaha.
Lakini pale chini akasema kisilani cha Kichaga jana nimevalishwa pete upya baada ya mwaka na nusu.
Ndio maana yake.
Kavulia huko mimi mambo yasiwe mengi
Ndio mambo ya hasira. Unajua upokeaji tumetofautiana.
kabisa.
Jambo ambalo mimi linaweza ikanifika na wewe likakufika hilo hilo, lakini matokeo yetu yatakuwa tofauti, upokeaji wetu utakuwa tofauti. Jackie kama hivyo ameposti kwenye mtandao wa kijamii, lakini mwingine ukuta angemvutia waya mtu, angeongea maneno tena sio akamwambia tu, akamwambia maneno machafu machafu kweli kweli.
Akamwambia
Mwingine ndo yale ndugu yangu anachukua shoga zake wanaenda kupigana. Umenielewa? Mwingine ndo yale nakuta ala niite tuje.
anachukua kikundi.
Mwingine ndo wale tena nakutafutia watu anawabeba, kawafanyie 1 2 3. Kwa hiyo Tuchukuliane ndo binadamu.
Tuchukuliane ndo ubinadamu. Lakini yanapokuwa yamezidi msituletee jamani kwenye mitandao ya kijamii.
Wasituletee kwa nini? Tutakula wapi sasa? Tutakula wapi tike?
Hapana, kula kupo, lakini mambo kama haya mazito, na ndio maana mimi nimependa alivyosema kwamba ni hasira na nini kuleta huko kuja kutuambia kwamba mambo yao, nafikiri sisi tunaonaje?
Upo ndo lazima tutakula wapi? Yaani mimi napenda na bora ndugu yangu kimjini mjini anaenda kimjini mjini.
Wafyete kama sisi tunataka mambo yakiisha yaishe.
Siku hizi kimjini mjini ndo mambo hayo ndugu yangu.
Aidamsh.
We bando lako tu.
Aidamsh bwana.
Yaani mtu uko radhi akose pesa chakula bando awe.
Aidamsh.
Yaani kimjini mjini acha watuletee, tunawapokea.
Sema anataka kufanana na nani, na Zuhura.
Na nani?
Hii sukari yao kwamba ikipanda anakuja na anaandika pale walaka alafu yanaishi.
Bizuchu. Ndo maana yake tukikaa sawa tuna delete kunini?
Kasoro Zuhura waga aji kutunaniu kutu toilet kama hivi yeye. Sasa wamepatana mkuja kutuambia kwamba mambo tumesameheana na mimi nimekusamehe kabisa.
Ndo tu ili mpunguze tu ifanye kuweka mchele sasa.
Wale sasa tutaweka wapi sura zetu sisi?
Sisi bwana we tunaombea heri mwenzangu.
Ekeni hapo hapo kabisa inshallah.
Ndo binadamu, vikombe kabatini vinagongana, itakuwa sie waja.
Vinagongana.
Basi hapo tena penzi ndo linanoga hatari. Yaani hapo Jackie na mume wake wanapendana kama wamekutana jana.
Hatari. Hivi ngoja. Hivi kinachotokeaga ni nini?
Kwenye si mmemisiana.
Mkiachana alafu mrudiane, mnakuwa kama mja, yani kama mmemisiana.
Yaani mnakuwa mmemisiana. Yaani hapo mkoko na alikamaua. Yaani mambo yako lele lele.
Tuvurugu vurugu tunafaa, ila tashtiti kidogo.
Ala, ndio maana unaambiwa raha ya penzi ndugu yangu. Leo tucheke, kesho tunune. Sio penzi limepoa kila siku mnapendana nyie tu. Watu gani hamgombani?
Kwanza mkiwa mnapendana hivyo kuachana rahisi.
Penzi lazima lidamshi.
Mkiwa mnagombana mikiki mikiki kidogo nini nini, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa maresh.
Ndio maana yake, ndo raha ya penzi. Penzi lazima mwanangu ligwaduke, liwe na sasa inategemea umemkosea nini mwenzio pia.
Ila msameane. Umekosa wapi?
Raha ya penzi lichachuki. Penzi kila siku mnapendana nyie, bebe I love you, I love you too.
Hatari.
Hakuna babu. Siku nyingine wewe unamtumia emoji umenyanyua mdomo.
Utoboaji wake utakuwa mgumu.
Ndio mambo yanakuwa.
Yanakuwa rere rere.
Wewe, hebu tuambie upande mwingine wa shilingi.
Hatari. Sasa upande mwingine wa shilingi, kama utakuwa umetembea na umekutana na ile sauti ya Ommy Dimpoz akiwa amemshika mtoto wa mshikaji wake na akawa anamtamkia maneno
Kapata bahati ya kushikwa na mtu maarufu.
mtu maarufu na nini vitu kama hivyo. Wafyetele wanasema kwamba mpaka sasa hivi hatujawahi kuona Ommy ana mtoto.
Emi Omia. Kwamba mtoto au labda hajataka kuweka wazi jambo lake.
Kuna Ommy, Jux, sababu tunaamini mambo rere rere kidigitali, kila kitu update.
Hivi mtoto manake hapo hata hakusingiziwa au haujaisikia.
Hata wakusingiziwa kwamba huyu mtoto yeye, huyu mtoto wa Ommy Dimpoz, huyu mtoto sijui ya nani.
Lakini huwezi kujua, kuna watu wanajua kunyamaza kimya.
Vioo vya jamii hivi.
Wasi umesema mambo mengine wasituletee.
Ndio maana nakwambia sasa, vioo vya jamii, mambo kama hayo wanatusogezea.
Mambo mengine si wasituletee.
Mambo kama hayo ndio wanatusogezea.
Aluta continue.
Tunakuwa tunajua mambo yanaendaje endaje upande wa pili.
Kwa unataka kusemaje kwamba hawana watoto ndo nini yani?
Kwamba ninachotaka kusema Wafyetele walichokuwa nakizungumza kutokana na Ommy Dimpoz mpaka leo mbona kimya?
Kimya. Kama hana basi hajapata labda.
Kasema ndo yale yale tunarudia pale, inawezekana wengine na mipango yao, labda mtu anasubiri mpaka ndoa, mashallah ndoa ikipatikana basi mtoto akampata kwenye ndoa.
Na ndo kuna watu wanasema maswali, kuna maswali ambayo sio mazuri.
Watu wana mipango yao, tupunguze ushauri.
Utaolewa lini? Utapata mtoto lini?
Huwezi kujua mtu anapitia nini.
Umenenepa sana, umekonda sana, utanenepa lini? Utapungua lini?
Itakuwaje?
Kazini lini? Yani hapana, kuna vitu tuachane kuulizana. Nitaolewa lini? Nitazaa lini? Nitaongeza mtoto wa pili lini? Unanisomeshea wewe? Maana shule bure sawa, hayo madaftari, begi unanipa wewe bure.
Umealikwa? Si ndo hapo sasa.
Tuache.
Maswali kama hayo huwezi kujua pia tena mtu anapitia kitu gani. Kama hivi unavyouliza kwamba tunajiuliza Wafyetele Ommy Dimpoz mbona mpaka leo kimya?
Wakati huo.
Unajua mambo yake.
Na uwezi kujua, inawezekana anao hata watatu lakini akataka kumute tu.
Huwezi kujua. Hataki tu labda mambo hayo. Labda kwa sababu tunataka ufanisi sana wa mambo. Kama kawaida ya Bongo, tupe picha, story tutakuja nayo sisi wenyewe.
Jamani. Kabisa.
Anti anasema, nimetaka nitamkie Auntie Ezekiel.
Anti nani kwanza malizia? Maana kuna maanti wengi.
Anti anaweza kuwa hata mdogo. Auntie Ezekiel anasema kwamba Gwantwa anasema kwamba hawatokufa mpaka
Gwantwa. Bali wataishi na watasimulia matendo makuu ya Bwana.
kabisa.
Au
Hawatokufa mpaka waone mtoto wa Wema. Maneno ya baraka kabisa haya.
amina. Tuseme twajibi au tawile kabisa.
Twajibi. Twajibi. Maneno haya ukanikumbusha kitu. Wewe na BFF wako, sijui mna huwa utaratibu wenu wa kuishi uko vipi? Au unapopitia changamoto fulani ukiwa na jambo fulani huwa unasolve vipi? Yaani jambo la mwenzio unavaa kama la kwako? Ama basi tu kwamba ndio hivyo tupo mjini mjini BFF, la kwake la kwako, La kwangu la kwangu.
Ya kimjini mjini. Ila kwa matatizo, ila raha tuko pamoja.
Kuna tuko pamoja. Kwa sababu wanasema kuna tofauti kati ya utafanyaje na tutafanyaje.
Na tutafanyaje? Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo inabidi uzingatie sana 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 sana. Sasa jana nilikuwa nafuatilia vizuri kabisa yale maelekezo yake, kati hata anaongea unaona kabisa hili jambo ni kama la kwake.
La kwake.
Sasa sipendi.
Wakati huo Wema mwenyewe ameshajikatia tamaa.
Sasa sipendi hata anavyosema hivyo. Nimeshamwambia kipindi tuko wasichana wadogo mpaka hapa sasa hivi jua la jioni. Nishawahi kumwambia kwamba hiyo haitokuwahi kuja kutokea. Na kwa maneno haya Baraka kwamba bwana wewe hatutakufa kabla Wema hajapata mtoto.
Hatujashika.
Mpaka tupate kachanga, mpaka tukashikilie.
Na unajua kwenye maisha haya kuna ile ambayo hujawahi kujisemea hata kwenye moyo wako, hata kama rafiki yako au ndugu yako, mimi natamani kama mimi nina ndugu yangu mmoja, kila siku nasemaga Mungu, mimi naomba umpe hata mtoto mmoja. Mmoja tu. Yani kuna mtu anaweza kawa anapitia muda mrefu labda yuko kwenye ndoa, au unaweza ukakuta mwingine wala hayupo kwenye ndoa, lakini umri tayari ushakata ringi, sura ishaandika tafadhali nipigie ipsi ziko magotini, basi unatamani na wewe, na unajua inaumiza, unasikia taarifa kama hata mtoto mwenzio kapata mtoto jamani wa kiume mapacha, kibinadamu ile.
Ndio yale mambo. Jua la jioni limefika sana.
Kwa hiyo anti yuko sahihi pia.
Unatamani, yes.
Yes, ndio maana amemuombea kwamba hatakufa yeye na wenzie mpaka wahakikishe bibie Wema kabisa.
Kachanga kamepatikana.
Yani na sijui itakuwaje.